12 twenzetu magazetini.
E bana, tunamshukuru Mungu asubuhi ya leo ya tuko vizuri na tunapoamka tumeamka na vitu vingi sana.
Ndio.
Lakini yote tunamshukuru Mungu. Hivi umesha kuona wewe unajua matusi ya rejareja?
Matusi rejereja.
Yani matusi, yani unatukanwa alafu lakini yani unajua yani kuna ile mtu akikutukana ile kikawaida, si ndio unapumbavu wewe.
Hilo amekutukana, unajua yale ya rejareja, yani kama aliyoandika Idris Sultan.
Umeelewa? Unakasirika yani. Yeah.
Anasema kwamba yani ungeongeza serious kidogo, usingekuwa hapo ulipo.
Yeah.
Anasema labda anakwambia kama sijui usingefanya hili, yani wewe ungekuwa mbali.
Yeah.
Si unajua?
Yes, yeah.
Yani kuna mambo fulani hivi.
Yeah, hivyo. Yeah.
Yani ukiyaona kama ya kawaida, lakini ukija yani baada ya kuandika Idris ndio watu wakafikiria ala, kama unaweza kuona kama unaweza kama umetukanwa na hujui sasa.
Ndio. Yeah. Yeah. Unajikuta wewe ni hopeless.
Unajua ni tofauti na hiyo pumbavu, mtu anaona ni tusi ambalo lipo, mjinga, sijui unajua na yale mengine mengi sana, unaona.
Yeah, lipo ya. Yeah, ndio. Yeah.
Kwa hiyo ya namna hiyo. Sasa ungekuwa na akili. Yaani sasa hivi ungekuwa umetoboa, ungekuwa umefika mbali.
Umetoboa yani.
Maana yake hauna akili si ndio?
Maana wewe ni mjinga.
Yaani mpaka hapo ulipofika. I say hatari.
Sasa mimi sitaki kusema pengine labda tunakuwa tuna matusi ya rejareja kwa viongozi wetu. Viongozi wetu labda wa dini labda, si unaelewa eh?
Ndio.
Kwa sababu ukisikia kwamba waumini wadaiwa kunyanyaswa kingono kanisa la TB Joshua, unaelewa vizuri hapo yani eh?
Nimeona wakitoa ushuhuda huko BBC.
Yeah.
Shirika la utangazaji la Uingereza.
Yeah.
Wameeleza.
Yeah.
Anasema kwamba mambo niliyoyapitia kwa kweli ni magumu sana.
Magumu sana.
Unaweza kuona anasema mwingine anasema yani anapokujia anakujia kwa sura ya upole, taratibu.
Ndio. Yeah.
Yani unaona mtakatifu ni huyu hapa, yani mtakatifu ni huyu hapa, lakini nyuma ya yale ambayo anayaonyesha kwa nje ndo hayo ambayo anayaeleza.
Huyu si ndo Mungu mtu huyu. Huyu hapa ya. Yeah. Yes.
Lakini nimeona, sijui kama ni kwa upande wote, lakini nimeona Watanzania wengi ambao wamepata nafasi ya kutoa maoni yao pale ni kama wamepingana na taarifa hiyo, kwa maana ya kwamba kwa nini wamekuja kujitokeza baada ya mtu kufariki?
Ndio. Yeah. Yes, yeah.
Kwa nini utafiti huu usingefanyika kabla?
Kabla au wakati ule ule sahihi ya.
Kwa sababu inaonekana ni wengi waumini, si ndio? Wako wa kiume, wako na wa kike pia.
Ndio. Yeah. Yeah.
Na anasema kwa nini kama walikuwa wanafanyiwa hivyo waliendelea kuwepo pale?
Yes, okay.
Umeona? Kwa hiyo yamekuja mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi, kwa nini wakati amefariki?
Yeah. Mambo mengi sana. Yeah. Yeah. Afariki ili tuseme vizuri.
Fariki ili tuseme vizuri, hauoni unafiki?
Tuseme vizuri, na pale ndipo hadithi, historia huwa zinakuja nyingi sana.
Sasa hauoni kama hilo jambo halina nguvu tena?
Sasa ndo yani ndo hapo sasa tunapokuwa sisi tunabaki na kale kaujinga, na ndo pengine nikaona pengine hili iko namna ambavyo pia tulizungumze vizuri kwa viongozi wetu wa dini, lakini tulizungumze pia kwa sisi waamini, kwa sababu hiki ambacho kimetokea inawezekana huo ni utafiti umefanywa na watu wamezungumza, wamethibitisha, japokuwa wengine watakataa watafanyia, lakini pengine haya matendo huenda pia yako bado kwa viongozi wetu wengine wa dini.
Ndio. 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 Wa dini hao.
Leo hii tunapozungumza kuna makanisani, misikitini, sijui wapi, wako watu wanatongozwa na maustazi, mashehe, mapadri, manini, wapo hao watu.
Ndio. Si unasikia vile visa ambavyo huwa wanalalamika hasa kina baba kwamba wanawake wamekuwa wakifanya kazi sana kwa hao viongozi wao wa dini
Ndio. Yeah. Yani jamaa tunateka maji kwa kiongozi wa dini, tunasafisha, tuna deki ya.
kuliko kuhudumia ndoa yake. Yaani asubuhi yeye akishapigiwa simu tu na huyo kiongozi wa dini.
Yeah.